How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. Usibanduke. Don't touch that dial.
Bwana mtazamaji, ni kwamba hapa ni Mlimani City jijini Dar es Salaam, na kama mnavyoona mbele kule kuna hiyo ni Hummer, hiyo ni ndinga aina ya Hummer. Wanasema kwamba ndinga kama hizi zinakuaga na gharama kubwa sana, takriban bilioni 1 hivi. Unaweza ukaitumia bilioni 1 kununua hii ndinga kama hizi. Ni miongoni mwa ndinga ambazo zimefika hapa Mlimani City kwenye event ya Cheka Tu. Tumeona wasanii mbalimbali wamefika hapa, wakina Diamond Platnumz, wakina Rayvanny, Mbosso nao wamefika hapa kwa ajili ya kushuhudia hii event ya Cheka Tu ambayo inaendelea muda huu hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Na hiyo unayoiona ni Hummer hiyo. Watu wanajiuliza hiyo Hummer huko ndani kuna nani ambaye kavimba humo ndani? Kwa sababu mpaka dakika hii hatujajua ni nani ambaye yuko ndani. Na mbele kule kuna ndinga, lakini anaona kama kuna watu wamekaa kule, sijui wanalinda linda hizo ndinga ama ikoje hii. Ile ndinga nyeupe kule kulia kule ni ya Babu Tale huyu ambaye ni bosi wa Diamond Platnumz, lakini pia ni mbunge, kashapata cheo chake tayari. Mtazamaji, ni kwamba kule mbele kwenye Hummer kuna mtu anashuka. Sio anaweza kawa ni nani huyu? Kameramani unaweza kukaa engo nzuri tuweze kumfahamu ni nani yule. Naona amevaa nguo inang'aang'aa. Hizi ndio nguo wanasemaga nguo za usiku, nguo za nighties. Kwa sababu akiwa kule naona nguo inang'aang'aa sana. Hao ni watu ambao wamefika hapa kwenye event ya Cheka Tu. Ni mrembo huyo. Nadhani unaweza kusema ni Wema Sepetu ama vipi? Mrembo nakapendeza kweli kweli. Huwezi amini kabisa huyo ndio mrembo ambaye ameshuka kwenye hiyo Hummer ambayo mtazamaji ulikuwa unaiona hapo mwanzo. Unaona mrembo anaenda mdogo mdogo, anaenda mdogo mdogo, anaenda kwenye event huko ndani kwa ajili ya kuangalia wakina Coy Mzungu wanafanya nini huko ndani. Tufahamu kwamba Diamond Platnumz naye yuko ndani na wasanii mbalimbali nao wako ndani. Nimeona umeshuka kwenye Hummer bwana. Ile Hummer ni ya kwako ama inakuwaje?
Ah, kawaida. Kawaida tu.
Sana kwa kupendeza.
Asante.
Hizo hereni shilingi ngapi?
Ah, I know, ni bei tu ya kawaida.
Dola 500 au 600?
Hapana, kawaida tu.
Kama dola 600 sema dola 600 bwana.
Ah, no, no. Ah, sipendi kuzungumzia gharama ya kitu ambacho nimevaa.
Nimekuona hapa kwenye Cheka Tu. Kwanza hongera sana kwa kufika mahali hapa.
Asante.
Umeanza kuwafuatilia Cheka Tu lini?
Kuja kuona live leo mara yangu ya kwanza, lakini kuwafuatilia nimeanza kuwafuatilia kama Cheka Tu hii ya tatu nawafuatilia. Kwa hiyo I mean nimewafuatilia mara tatu. Hii sasa hivi ninavyokuja kuona live ni mara yangu ya kwanza.
Kitu gani ambacho waga unakikubali zaidi kwa hawa Cheka Tu wakina Coy Mzungu?
Kwanza unajua ukicheka unapunguza stress. Maanake uso unakuwa una nuru. Kwa hiyo yani mimi ninachopenda kwao kwamba hata kama una stress zote zinatoka.
Hivi unaweza kuniambia ni stress gani ambazo ukiangalia vichekesho basi zile stress zinatoka?
Zipo sababu sio tu kuchekesha, pia wanaburudisha. Kwa hiyo vichekesho vingi wakiviweka pale mtu unacheka tu, yani siwezi nikavizungumzia ni vya aina gani, lakini hawatabiliki. Chochote unachoweka pale lazima utacheka. Yeah.
Ulishawahi kuwa na stress ya labda kimahusiano hivi au kimapenzi na ukajikuta ulivyoangalia vichekesho basi ile hali ukarudi kwenye ile hali yenyewe kabisa?
Sio tu ya mapenzi, stress zipo tu hata za maisha. Yeah, unaweza ukapanga jambo lako hivi kukatokea changamoto then lisiende. Ndio hivyo maisha ya kila siku.
Vichekesho vya sasa hivi kama kina Coy Mzungu na vile vichekesho vya zamani, kitu gani ambacho umegundua cha tofauti?
Teknolojia imekuwa pana sana, sababu ukiangalia kuna wale ambao walianza kuchekesha kwenye kutumia nini radio, sasa hivi wanachekesha kwa live, lakini pia television. Kwa hiyo teknolojia inavyozidi kupanda na ubunifu unaongezeka.
Tumeona Diamond Platnumz Simba Baba Lao alipendezwa na vichekesho vya Coy Mzungu na kuamua kumuweka kwenye yani vile vichekesho vyake vile vinaruka Wasafi. Unadhani kitu gani ambacho Diamond aliamua kabisa kuwasema kwamba Coy aje Wasafi?
Creativity alionayo, sababu siku zote unatakiwa uwe na kujiongeza.
Kuna competition, lakini pia vipaji ni vingi sana ambavyo vinazaliwa kila siku. Kwa hiyo ukiwa na kitu cha ziada lazima utaonekana. Yeah.
Pale kwa Diamond Platnumz wakina Harmonize waliondoka, wakina Rich Mavoko waliondoka na wengine pia waliondoka pale, lakini Coy Mzungu ameenda pale. Eh?
Yeah.
Kuna kitu gani hapa labda?
Ah, no, sababu kila mmoja anajua nini anafanya, target alionayo na kwa nini ameenda pale. Kwa hiyo kila mmoja ana sababu zake. Yeah.
Nadhani Coy Mzungu atadumu kweli pale Wasafi?
Sijui. Sijajua sasa, inategemea. Inategemea na makubaliano yao. Sawa, asante.
Basi asante sana.
Wanaingilia.
Maex wanaivanga, mi wangu aliniacha bana. Ayaya. Alikuwa mzuri nywele. Sijui alitoa wapi weave. And I don't know why wasichana mkiachwa mnatoanga pesa wapi? Mnatoa pesa wapi? Tukiwa na wewe unashinda ukiniambia nitumie, nitumie, niko town nitumie. Aki nimewachwa na taxi. So nataka kuchukua ingine. Na si nilikuwa nimekutumia za kwanza. Eh, lakini nitumie zingine. Unaambia okay sawa. Wacha nikutumie. Unamtumia kwa simu pesa nyingi, anaweza panda taxi nne at the same time. Lakini anakaa hapo anaangalia, anajua umuone, unasikia haya, boda boda. Wala wa boda boda wanakuja na hawa wasichana wa Dar, nyinyi mnanishangaza sana. Unatumiwa pesa, unaweza panda taxi na unaitisha mtu wa boda boda. Alafu wana maringo, wewe boda boda njoo. Ndoo nini wewe? Hebu. Haya, uenda wapi? Wewe njoo nipande alafu tutaongea. Sawa. Anashika dera. Hawapandi pole pole, anaidandia. Mpaka unasikia mtu wa pikipiki anamwambia, ah, ni nini? Naambia haya. Alafu hawa jamaa wenu wa bodaboda wana tabia mbaya. Ati wewe msichana, funga seat belt. Iko wapi? Leta mkono nikuonyeshe. Ndio hii, shika hapa. Shika hapa. Unapata kamsichana kamevaa zile zaitwa nini hizi? Eyelashes ziko hapa, zimechomoka. Hata akiblink unasikia zinalia. Aush. Ni refu. Anapanda na wig na makeup, kila kitu amepanda. Kwa bodaboda anamwambia haya twende mpaka wapi? Town. The boy inaongeza speed, anaenda akibadilisha sura. Zinapigwa na upepo. Unasikia, tulia kidogo, urembo wadondoka. Wivi inatoka. Wanafika town, haya tushafika. Mtu wa bodaboda akitana. Ah, hey! Nilibeba mwanamke, wewe umetoka wapi? Acha nikwambie, wachana na hao. Kama unaamini demu yako si mrembo, muache leo. Muache, utajionea kesho, utaregret.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. Usibanduke. Don't touch that dial.